Jioni. Niwakaribishe tena katika tafakari ya jioni, nikikuomba uwe karibu na Biblia yako, kalamu yako, daftari, ili upate kutembea pamoja nami katika somo letu la mke wake amejiweka tayari. Yale ambayo nilizungumza jana jioni na mchana wa leo ilikuwa ni utangulizi. Sasa ndipo tunaingia kwenye somo lenyewe. Haleluya. Halo, ndio tunaingia kwenye nini? Na sasa wale ambao watakuja kesho, nitawaomba ninyi muwe walimu wao, maana wanaweza wakauliza maswali ambayo majibu yalishatolewa. Na mchana tulimaliza kwamba kila aliyeitwa na Mungu anapaswa kuthamini kila mwanga ili aweze kuangaza na kubariki roho za wengine kwa mwanga ulioletwa kutoka mbinguni. Yaani Mungu hafunui mambo ili yawe yetu, anayafunua kwa ajili yetu na kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na nipende kukuambia jambo moja. Hakuna atakayeingia mbinguni ambaye sio mwongoaji wa roho. Yaani ukiwa huna dhambi yoyote, yaani vitabu vimeeleza huna dhambi yoyote, lakini hukuongoa yeyote, hiyo ni dhambi tosha inayokufanya usiingie makao ya milele. Yaani hamna atakayeingia mbinguni ambaye hana aliyemfuata nyuma kwamba mimi nakuja hapa kwa sababu huyu ndiye kaniambia habari za Yesu. Mbona msemi hapo amina? Yesu alipomaliza kazi na wanafunzi wake aliwaambiaje? Enendeni. Aliwaambia fanyeni nini? Na tunapokula meza ya Bwana anasema alipomaliza kula, lakini anasemaje? Mnapokula na kunywa munatangaza mauti yangu mpaka nitakaporudi. Sasa hatutangazii humo ndani kanisani, ni lazima tuende, maana hakusema watakuja, alisema fanyeni nini? Enendeni. Na wale wa ndugu tulikuwa pamoja nanyi, nafikiri niliwaambia kwamba inabidi tupeleke ombi kwa General Conference, badala ya kusema nitakwenda, sasa tugeuke tuseme ninakwenda. Jamani, haleluya! Maana nita sasa mpaka Yesu atarudi, hujafanya nini? Hujaenda. Hatukuitwa kuja kukaa humu kanisani. Ni kituo cha kujazia mafuta, sio car park. Halo, sio mahali pa kuegeshea nini magari. Hata mwenye kituo cha mafuta haegeshi la kwake hapo kituoni, atatafuta pembeni kabisa ili magari yaje yanywe mafuta yaondoke. Na kila gari linakunywa mafuta kulingana na kwamba siku hiyo limetaka kwenda mwendo kiasi gani. Ni kweli au si kweli? Dunia sasa inalia kwa sababu mafuta yamepanda bei, na inawezekana Mungu asipoingilia kati kuanzia juma lijalo yapande bei tena, maana Trump na Irani wanaendelea kupambana na meli za mafuta na wameshatangaza kwamba mafuta duniani yameshapanda bei tayari. Sasa swala sio kwamba gari halina mafuta, swala ni kwamba unataka kwenda wapi. Kwa hiyo unajaza mafuta kulingana na kwamba siku hiyo umetaka kwenda wapi. Kwa hiyo tunapokuja kanisani, iwe ni Jumatano, iwe ni Ijumaa, iwe ni Sabato, tumekuja kwenye kituo cha kujazia nini? Jamani, cha kujazia nini? Ili twende.
Tukawaambie watu, mchana tuliona kwamba sio lazima kila mmoja aokolewe, lakini ni lazima kila mmoja asikie mwaliko wa harusi ya mwana kondoo.
Kaseme amina.
Yaani lazima alikwe mwenyewe, afanye nini? Akatae, ili siku ile aseme ni za kweli na za nini, kwa sababu nilialikwa alafu nikakataa.
Ina nini boizi?
Na ndio maana ninapaswa na unapaswa kuelewa, na neno la unabii linasema kwamba wengi wapo tayari mlangoni, wanangojea tu mtu wa kuwaambia karibu.
Ehe,
Yaani hata huko duniani huko,
kuonyesha mambo yaliyopita.
yaani wako tayari tu. Na ngoja nikwambie, moja ya dalili za kuonyesha kwamba dunia imeiva inataka kuokolewa ni dini kuongezeka.
Jamani, amina.
Ukishakuta mahali walikuwa wanasali imani moja tu na sasa wameanza kuchanguka, karibu kila mmoja anatafuta.
Ambao Mungu Wajua
Huo ni ujumbe kwamba hapo kila mmoja anataka kujua ukweli halisi uko wapi.
ya nini ili kuonyesha
Na hapo ndipo unapopaswa, ninapopaswa kujua kwamba hapa mahali tayari mlango umefunguka, maana watu wanataka kujua kwamba hivi mambo yakoje.
Ya mambo ya baadaye,
Kwa namna hiyo basi, katika makambi haya tutajifunza Injili katika kanuni za ndoa ya kiungu na kibinadamu. Yaani kwa nini Yesu ilibidi aingie kwenye tumbo la Mariamu
Amina. Basi naomba sasa mchungaji.
alafu azaliwe kama tunavyozaliwa,
Sasa boyfriend, lakini
alafu aishi kwa muda wa miaka ile aliyoishi 31, hatimaye apae kwenda mbinguni.
nyumba
Kwa nini ilibidi hivyo?
na nini kingine?
Lakini vile vile tutajifunza jinsi mke wa mwana kondoo anaweza kujiandaa katika kizazi hiki cha marejeo.
Upendo niona mtu alikuwa anasikiliza. Aha.
Na tayari hapo tumeshasema nitakwenda nikimsubiri. Na hili kanisa linaitwa kanisa la Waadventista wa Sabato, yaani wana marejeo lakini wanaopumzika siku ya saba ya juma.
Unajua linda jamani, Sema amina.
Hata wale Lutherani ni wana marejeo, maana nao wanatangaza habari ya kurudi kwa Yesu mara ya ngapi?
Cha na nini kingine?
Ya pili. Hata wa Roman Catholic ni wana marejeo, hata wa Pentecost ni wana marejeo.
Na mamarejeo. Sema wote amina, sema amina. Na hiyo ya pili, majimenye vizuri Yes.
Halo, halo. Hata Waislamu ni wana marejeo kwa namna yake, japo wanasema Yesu akija atafufuka, alafu ndipo amfufue Muhammad.
Sema amina.
Kwa hiyo nao wanaamini kwamba Isa bin Mariam atafanyaje?
Ngoja nisikiliza.
Japo Isa bin Mariam wanayemwamini wao sio yule tunaomwamini wa Kristo.
Wanyama walikuwa wangapi?
Wakwao wamezaliwa chini ya mtende, wa kwetu tunayemwamini amezaliwa wapi? Kwenye hori la nini?
Mnyama kwanza ni
La ng'ombe. Lazima uelewe hizo tofauti.
mtoto wa mfalme nini sasa?
Lakini nao bado wanasema kwamba Isa bin Mariam atakuja.
Haya, boys, mnyama wa pili alikuwa nani?
Kwa hiyo tunapaswa kuelewa kwamba katika kizazi hiki cha marejeo, na fungu limesemaje? Tuyaonapo hayo fanyeni nini? Changamkeni. Yaani usihuzunike, lakini badala yake ni inua kichwa chako. Kwa nini? Ukombozi wenu umefanya nini? Yaani hilo ni tangazo kwamba pambano kati ya wema na uovu linaisha. Na moja ya kuonyesha kwamba vita imeisha, yaani mataifa mawili, hata sasa ukisikia kwamba Urusi na Ukraine wanapigana, ukisikia Trump anapigana na Iran, elewa siku watakapotangaza kwamba kila mmoja achukue raia wake waliotekwa, hilo ni tangazo kwamba vita imekwisha.
Haya, kwa pamoja jamani, boys, mnyama wa nne.
Ndio maana hata sisi tulipokuwa tunapigana na Uganda, vita ilipoisha, Mzee Nyerere alitangaza ile ndege iliyokuwa imetekwa kutoka Libya, hatimaye wakatekwa wale Waarabu. Vita ilipomalizika, Mzee Nyerere akasema warudisheni kwao. Kwa nini? Vita imefanya nini?
Mibao mitatu mdomoni.
Kwa hiyo hii dunia inakwenda sasa ili Yesu achukue wa kwake na shetani achukue wa kwake. Lakini jibu moja ni hili, wa shetani ni nani? Biblia inasema nini?
Ziwa la moto limeandaliwa shetani na malaika zake. Mwanadamu anayeenda huko ni kiherehere chake.
Wangapi walifurahia somo la leo?
Huo moto sio mwanadamu, umeandaliwa nani?
Amina. Amina, amina,
Alo, nani? Shetani na nani?
Amina.
Na malaika zake.
Madam, kata kata keki
Sasa wewe umeambiwa hili gari linaungua, ondoka kwenye gari, bado umeng'ang'ania nini?
Amina.
Gari. Mwenye gari sio aliyekuchoma, isipokuwa ni ujinga wako kutoachana na hilo gari linaloungua. Jamani, haleluya.
Amina.
Ndio maana unapaswa kuelewa kabisa kwamba sasa saa hii imefikaje. Kwa hiyo namba moja ambayo tutaanza jioni ya leo ni nani bibi harusi au mke wa mwana kondoo au mke wa Kristo?
Mbarikiwe na Bwana.
Sasa Biblia inatoa majibu mawili kwa swali hili. Majibu mangapi? Jamani, wanakambi, majibu mangapi? Nasikia tu kwa ya ndugu ndio wanaitikia sana, huenda kwa vile nishakuwa nao kule Turiani. Jamani, majibu mangapi watu wa Simanjiro? Mawili. Sasa unisikilize. Kama ulikimbia hesabu shuleni, usikimbie hesabu za Biblia. Halo, usikimbie hesabu za nini? Si unaona hata pastor aliposimama hapa alianza kusema habari ya square root, akaanza kusema habari ya kanuni ya pai. Na alisema pai ni ngapi? Wengine tayari, yani hata tu hapa umeshindwa. 22 ya ngapi? Au
3.1.
3 point ngapi? Haya. Sasa sikiliza. Tunapojifunza swala la unabii na habari ya ndoa, tunapojifunza habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili, inatukumbusha kanuni ya matumizi maradufu, na pia inatambulisha kanuni ya matumizi ya mraba. Matumizi ya nini? Haya, tuanze. 12 mara 2.
Tukutane wapi? Tukutane wapi? Waliokula keki.
Mraba wa 144.
Jamani, keki ni tamu. Hapa keki sio tamu, ni tamu kupita keki.
Wanaanza kuangaliana. Nimeshaanza kugundua waliokimbia hesabu shuleni. Tena darasa la 5, la 4, la kuanzia la 5, la 6, alafu akamalizia la 7. Akakumbushwa form 1 na form 2. Akakumbushwa aliyeenda form 5 na 6 kwamba kwa nini pi ni 22 ya 7. Maana ni kile kile tu, sasa anaambiwa kwa nini kinakaa hivi. Halo. Kwa hiyo tukisema 2 mara 12 ni ngapi? Mraba wa 12 140 na ngapi?
Na 4.
Kwa hiyo nambari 12, 24 na 144 zina umuhimu katika kitabu cha Ufunuo na zinatokea mara kwa mara. Unasikia milango 10 na ngapi? Na 2. Unasikia wazee wangapi? 20 na wangapi? Alafu unasikia kwenye ukuta ambao umepimwa mikono 100 na ngapi? 44. Alafu unasikia waliokombolewa watakaokutwa wakiwa hai parapanda ikilia kwa namba za kiunabii wangapi? 144,000. Halo? Sasa kwa nini Mungu alianzisha ndoa? Wale tulio kwenye darasa la ndoa changa tumeanza kujifunza leo kwamba taasisi ya kwanza ambayo Mungu alianzisha hata kabla hajaanzisha serikali, Kabla hajaanzisha shule, kabla hajaanzisha taasisi yoyote, taasisi ya kwanza ni familia. Taasisi ya kwanza ni nini? Kwa wazo la Mungu kichwani mwake. Kwa nini alipofikia hatua ya kuumba mwanadamu hakutamka ikawa, lakini akashuka kufinyanga, alafu hatimaye akampulizia pumzi ya uhai, na Biblia inasema akawa nafsi hai? Halo? Kwa nini Mungu alianzisha ndoa? Na asubuhi tulijifunza hapo na jana kwamba swala la ndoa ni swala la utakatifu. Ndio maana inaitwa ndoa takatifu. Linatufundisha habari ya Mungu na namna anavyomwokoa mwanadamu. Ndio maana tulijifunza jana hapa wale wanaume saba waliooa mke mmoja, lakini kila mmoja kwa zamu yake. Wa kwanza akafa, wa pili akafa, wa tatu akafa, wa nne akafa, wa tano akafa, wa sita akafa na wa saba akafa. Na wanafunzi wanamuuliza Yesu, sasa parapanda itakapolia huko mbinguni, huyu mama atakuwa mke wa nani? Yesu akajibu, mwapotea kwa vile hamyajui maandiko, maana mbinguni hamna kuoa wala kuolewa. Kwa hiyo swala la ndoa litakomea humu duniani parapanda inapolia. Halo? Wale wandugu wanakumbuka niliwapa kisa cha kijana mdogo kabisa, mtoto wa miaka 4 kule Dar es Salaam. Alinipigia simu baada ya kujadiliana na mama yake, na mama akashindwa kutoa jibu, na ilikuwa saa 4 usiku, na mama anapiga simu asema, Mchungaji Kimbute, tumemaliza kusoma lesoni hapa na mtoto, nimeulizwa swali alafu nimeshindwa kulijibu, na ni mtoto wa miaka 4. Namwambia mama, umeshindwa kujibu swali la mtoto wa miaka mingapi? 4. Asema, mchungaji, hebu sikiliza aliulize mwenyewe. Alafu asema, shikamoo mchungaji. Kaambia marahaba. Sema tumemaliza kujifunza lesoni na mama, lakini akaniambia kwamba Yesu atarudi. Sasa ninakuuliza mchungaji, Yesu atakapokuwa amerudi, parapanda imelia na mama ni mjamzito, atajifungua kwanza twende mbinguni au atajifungulia mbinguni? Nawauliza, hilo ni swali sio swali rahisi? Sasa kama huyajui maandiko, wala usinitake jibu saa hizi, hudhuria paka. Maana wengine tunaishi kwenye ndoa na kuharibu kwa sababu hatujui kwa nini Mungu ameanzisha hiyo taasisi. Fungua Biblia yako Waefeso sura ya 5. Ni mafungu yale yale tunayoyasoma kwenye kufungisha ndoa na kwenye semina za ndoa. Sikiliza. Waefeso 5 kuanzia mstari wa 23. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Ni nini? Waefeso sura ya 5 kuanzia mstari wa 23. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Ni nani aliye mwokozi wa mwili? Kristo. Fungu la 30, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo, sikiliza sasa, Paulo anaeleza habari ya ndoa, alafu anaruka sasa. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Na fungu la 32, siri hiyo ni kubwa. Hata hivyo Biblia ya Kiswahili ndio inasema siri, lakini zingine za Kiingereza zinasema mystery. Fumbo hilo ni kubwa, sio fumbo tu, ni fumbo kubwa. Alo, hilo fumbo ni nini? Na Paulo anasema ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Kwa hiyo swala la ndoa ni swala la kitu gani? Jamani wanakambi, ni sawa na ni kielelezo cha nini? Cha Kristo na nini? Kwa hiyo mwanamume Anapaswa amtendee mke wake kama Kristo anavyolitendea kanisa. Kama Kristo anavyofanya nini? Na kamwe Kristo haliamrishi kanisa. Nenda pale kwa mwinjilisti ukanunue kile kitabu cha Adventist Home. Kinasema hivi: siku wewe mwanamume utakapomwamrisha mke wako, ukimpa tu amri, kuanzia siku hiyo amekoma, wewe umekoma kuwa mume wake. Hakuna aliyeumbwa wa kumwamrisha mwingine, maana hata Kristo haliamrishi kanisa. Halo. Najua kilichotupoteza mila na desturi, kwamba kwetu Wapare hivi, kwetu Wasambaa hivi, kwetu Wamasai hivi, kwetu Wasukuma hivi, kwetu Wajita hivi. Halo. Kwetu Wabena Wahehe hivi. Kristo haliamrishi kanisa. Ndio maana hata mchungaji alipokuwa anafundisha masuala ya uwakili, Mungu anamwambia Musa, kila mmoja atatoa aliye na moyo wa kufanya nini? Wa kupenda. Sasa Paulo anasema siri hiyo ni nini? Na sasa anamalizia akisema katika Isaya 54:5, kwa sababu muumba wako ni mume wako. Halo? Muumba wako ni nani? Mbona hatutamki jamani? Muumba wako ni nani? Kwa hiyo mbinguni hawaendi wanaume, wanaenda nani? Walioolewa na Kristo. Sasa Togole. Ndio maana Yesu anasema huwezi kuwatumikia mabwana wangapi? Wawili, lazima uolewe na mmoja. Tena Paulo kwenye Warumi sura ya 7 anasema utaolewa tu na wa pili kama huyo wa kwanza amekufa. Sio mmepeana talaka. Maana Yesu anasema kama mmeshindwa kuvumiliana, peaneni talaka, lakini usioe wala usiolewe. Ndio maana wanafunzi wanaambia kama swala hili ni gumu kiasi hiki, nani ataweza? Akawaambia hakuna anayeweza bila kuwezeshwa na Mungu. Haleluya. Sasa anasema kwa sababu muumba wako ni nani? Au Biblia zenu zinasemaje? Muumba wako ni nani? Ni mume wako. Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Si useme amina. Nenda kwa Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 2. Paulo anasemaje? Maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Paulo anawaambia amewaposea mume. Ndio maana kule kwenye Ufunuo anasema hakuna kinyonge kitakachoingia. Halo? Ndio maana tunapaswa kuelewa sasa. Kwa hiyo katika Waefeso sura hiyo ya 5, Paulo analinganisha ndoa ya kibinadamu ya kimwili na ndoa ya kiroho ya kiungu kati ya Kristo na kanisa, na kwa msisitizo sasa anatangaza kuwa kanisa ndilo mke wa Kristo. Halo, kanisa ndio nini? Sasa naomba unisikilize vizuri watu wa Simanjiro. Kama tumeharibu taratibu za ndoa zinavyofungishwa kanisani, hili fundisho utalielewa. Maana kanisa la Waadventista wa Sabato linasema ni Biblia na Biblia peke yake. Kwa hiyo yote tunayoyafanya ni kwamba Biblia imetoa mifano gani katika swala hili. Hata katika ule mlolongo wa kumachi, Ni kwa sababu ya Mathayo sura ya 25. Nitakueleza tutakapofika hapo, maana kwa neema ya Bwana tutafika hapo. Kwa hiyo lakini kwa ufupi kabla hatujafika hapo, maana sijajua kilicho kichwani mwako, huenda ukasafiri baada ya hapo. Nani ajuaye? Kwenye machi ya ndoa, siku ile ya ndoa, hakuna wanaume wanao machi. Maana amesema ni wanawali. Wanawali ni wa kike, si wa kiume. Halo. Najua mengine mmeiga kutoka Dar es Salaam, kutoka Moshi, Arusha, sijui Nairobi. Hayapo kibiblia wala kiroho ya unabii. Maana ndoa iliyoelekezwa na harusi ni swala la wanawali. Tena kwa Kiingereza wamewaita maids. Ina maana ni wa kike, bikra. Sasa wewe mwanamume mvulana unapotaka kumachi, subiri siku ya ndoa yako.
Amina.
Yeah. Fungu la 31 anasema nini katika Waefeso 5? Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na nani? Ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Anarudia, siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na nini. Kwa hiyo Paulo anaita fumbo kuu katika mstari ule wa 27, anaelezea kwamba lengo kuu la Kristo ni nini katika Waefeso 5:27. Kwa nini ndoa imeanzishwa? Lengo la Kristo ni nini? Fungu la 27 wa Efeso 5, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Kwa hiyo Mungu ameleta ndoa kama kielelezo cha namna atakavyowaokoa watu wake baada ya tatizo la damu. Maana Mungu alijua mwanadamu ataanguka kabla hajamuumba. Kwa taarifa yako, shetani alianguka kabla Adam na Hawa hawajaumbwa. Kwa sababu moja ya kilichofanya Adam aanguke ni kilichofanya shetani aanguke ni kwa sababu alitaka ashirikishwe katika uumbaji wa mwanadamu. Na kwa taarifa yako, shetani anamchukia sana mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameumba kiumbe kilicho na sehemu ya utawala naye. Na shetani yeye hakupewa hata inchi moja ya kutawala. Pamoja na kwamba ndiye malaika aliyekuwa mkuu anayeimbisha, lakini akimuumba Adam na Hawa anasema wakatawale. Kwa hiyo kwa taarifa hiyo, shetani hana utawala. Si useme amina? Maana Mungu aliumba kiumbe kilicho na utawala pamoja naye. Na aliye na utawala pamoja naye ni nani? Ni wote wawili, Adam na nani? Halo, Adam na nani? Labda ni kwa mume na nani? Unajua wanapokuwa mume na mke ndipo wanaitwa mtu. Tena wenye ndoa halali. Usione tu wanakuja kule, mwanamume mmoja anakuja alafu na mke, alafu huna uhakika kwamba ni mtu na mke wake, tena ndoa ya halali, alafu unasema kuna watu wanakuja. Sema kuna mwanamume anakuja na kuna mwanamke. Maana mtu ni mpaka wawe na ndoa tena iliyo nini? Takatifu, halali. Alafu usimuite yeyote kaka kama sio tumbo moja kutoka kwa baba na mama au kwa mjomba na shangazi. Anayekuwa na sifa ya kuitwa kaka ni siku ile mchungaji anaposema aliowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Wewe ulioolewa una haki sasa ya kumuita huyo mume kaka. Halo. Uliye na halali wa kumuita kaka ni yule mnayezaliwa tumbo moja na baba na nani? Na mama. Halo. Fahamu hivi. Katika Kitabu cha Ministry of Healing, huduma ya uponyaji ya Kiingereza, ukurasa 356 aya ya 2, anasema hivi: Kristo aliheshimu uhusiano wa ndoa kwa kulifanya pia kuwa ishara ya umoja kati yake na waliokombolewa wake. Yeye mwenyewe ndiye bwana harusi na bibi harusi ni kanisa, ambalo kama mteule wake anasema kutokea wapi? Kwenye Wimbo Ulio Bora sura ya 7 mstari, sura ya 4 mstari wa 7, mpenzi wangu umzuri pia pia, wala ndani yako hamna ila. Haleluya jamani, haleluya. Kwa hiyo mke wa mwana kondoo wa kwanza ni nani? Kanisa. Jamani, ni nini? Kanisa. Sasa ukienda kitabu cha Selected Messages gombo la kwanza ukurasa 305 aya ya 3, sikiliza, anasema hivi: nguvu ile ile iliyomwamsha Kristo kutoka kwa wafu italifufua kanisa lake na kulitukuza pamoja na Kristo kama bibi harusi wake, juu ya watawala wote, juu ya nguvu zote, juu ya kila jina lililotajwa, si tu katika dunia hii, bali pia katika mahakama ya mbinguni, ulimwengu wa juu. Nguvu ile ile iliyomfufua Kristo kwa wafu. Ni ipi nguvu hiyo iliyomfufua? Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Jamani, ni kitu gani? Mbingu haifanyi chochote bila Roho Mtakatifu. Ndio maana hata hapa tulisomewa kwenye somo la unabii kwamba unabii hautafsiriwa na yeyote kama anavyotaka, ili isipokuwa waandishi waliandika wakiongozwa na nani? Na Roho. Hata Mungu anapoumba, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kisentensi inayofuata asema nini? Roho akatulia juu ya vilindi vya nini? Vya maji. Kwa hiyo kilichomfufua Yesu katika wafu ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa anasema nguvu hiyo hiyo ndiyo ambayo itafanya kazi. Nguvu ile ile iliyomwamsha Kristo kutoka kwa wafu italifufua kanisa lake na kulitukuza pamoja na Kristo kama bibi harusi wake, juu ya watawala wote, juu ya nguvu zote, juu ya kila jina lililotajwa, si tu katika dunia hii, bali pia katika mahakama za mbinguni, ulimwengu wa juu. Kwa hiyo bibi harusi wa Kristo namba 1 ni kanisa. Halo, ni nini? Jibu la pili katika Ufunuo sura ile 21 mstari wa 2, Yohana anasema jiji takatifu Yerusalemu mpya linaitwa bibi harusi mke wa mwana kondoo. Soma nami katika Ufunuo 21:2. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Fungu la 9. Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi mke wa mwana kondoo. Fungu la 10. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jibu la kwanza, mke wa mwana kondoo ni nani? Kanisa. Jibu la pili ni nini? Jiji la Yerusalemu mpya. Halo. Sasa ninaomba uelewe sasa, maana Tukiachana hapo sasa itakuwa ngumu. Sasa tuna seti moja ya maandiko inayosema kwamba kanisa ndilo bibi harusi au mke wa Kristo, lakini tuna seti nyingine ya maandiko inayosema kwamba jiji takatifu Yerusalemu mpya ndilo bibi harusi au mke wa Kristo. Lakini zaidi ya hayo, katika Ufunuo 19 mstari wa 9 inaonyesha kwamba sasa watu wa Mungu kama wageni katika karamu ya harusi au sherehe ya harusi ya mwana kondoo. Halo, watu wa Mungu kama nani? Jamani, kama nani? Mulitekewa yote. Akili zimeshaondoka, zimeenda nyumbani. Waliokombolewa wanaonyeshwa kama nani? Wageni kwenye sherehe. Nikuulize swali, siku ile ya sherehe ya ndoa, baada ya mchungaji kutangaza kwamba aliowaunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini, na akitamka akisema kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi, natangaza huyu ni mume na nini. Mnapoondoka kwenda kwenye ukumbi wa sherehe, ni nani mgeni rasmi? Bibi harusi. Ni nani? Wakati huo ni mgeni, lakini saa hiyo hiyo ni nani? Ndiye bibi harusi. Ndiyo maana anatambulishwa. Naomba unisikilize. Ndiyo maana tukifika makao ya milele, Biblia na Roho ya Nabii inasema Yesu atatutambulisha. Haleluya. Atatutambulisha mbele ya Baba yake na mbele ya malaika watakatifu. Atatutambulisha katika malimwengu ambayo hayakuanguka, na anatutambulisha kwa kutuvalisha taji. Ua sasa la nani? La bibi. Kama ungetaka ufanye vizuri, lile ua la bibi harusi asingepewa amachi aingie nalo, angetakiwa alipewe baada ya mchungaji kutamka ni mume na mke. Maana mchungaji akisema aliye na neno, likiwa na neno, ua ni la nani? Unajua akili zetu zimekaa vibaya. Ndio maana mpaka shuleni unafanya graduation na watoto hawajafanya mtihani na matokeo hayajatangazwa. Baraza la mitihani likitangaza kwamba amefeli, umekula graduation ya nani? Basi. Unapewa living certificate. Si unajua living certificate ukitolewa tu unaambiwa na wewe uliwahi kuwa mwanafunzi lakini hujawahi kushinda, kwa hiyo wewe si kati ya wasomi. Kinachokufanya wewe sasa kwamba msomi ni tamko. Alo, ni nini? Si niwaambia tu kwamba mimi nilipokwenda kusoma degree ya kwanza somea Bugema. Alafu siku ya graduation anakuja Pastor Mbwana akiwa General Conference. Alafu ananiambia, Pastor Kimbuti, yale mambo yamewezekana. Ambia Pastor, ndio. Alafu nimefurahi kweli, nimeenda na familia. Asema, Pastor, unafurahi nini? Hiyo ni Ijumaa. Na nimevaa joho. Alafu ananiambia, Pastor, unafurahi nini? Naambia Pastor, si nimekuja kwenye graduation. Anaambia, ya nani? Naambia Pastor, si ya kwangu, nimekuja hata na familia kabisa. Alisema graduation sio leo. Hii tu ni maandalizi ya graduation, ni Jumapili. Utakaposikia jina lako likitajwa, hapo ndipo umegraduate. Ambia Pastor, una maana gani? Anasema mimi nilikuwa Filipino.
Na tukaenda na mwenzetu kwamba tunaenda graduation kama kawaida wa Sabato, Ijumaa tukamachi na majoho na Jumamosi tukamachi na majoho. Sabato jioni wakakaa seneti ya chuo wakasema mtu fulani hakuna assignment ambayo amekamilisha, kwa hiyo hata graduate. Akavua joho akaondoka kwenda nyumbani. Kaambia Pastor Kimbute, kuwa mpole mpaka Jumapili usikie jina limesomwa. Kamwendea mke wangu na watoto nikamwambia nyamazeni, graduation bado mpaka itamkwe. Lini? Ambia Jumapili. Nikawa mpole. Jumapili akaanza kusoma majina. Sasa sikiliza, majina yakaanza kutajwa. Nimekaa kimya, na hapo tumesha machi, tuko pale sasa, tumekaa, ambiwa hawa ndio wanao graduate, lakini sasa nimenyamaza. Majina yanaitwa. Saa ilipofika nikasikia John Wilfred Kimbute sasa ana graduate kwa degree ya kwanza ya theolojia. Pastor Mbwana katikati ya watu asema, Pastor shangilia! Mpaka watu wakastuka kwamba huyu ana nini na Pastor Mbwana. Akasema kumbe haya mambo ndivyo yalivyo. Nikaenda degree ya pili Nairobi. Ijumaa tena nimeenda, Pastor Mbwana yupo. Alafu nimeanza kuonyesha sura, Pastor umesahau Bugema. Ambia Pastor nakumbuka, lakini sema sikiliza. Sikiliza, baada ya Pastor Mbwana kusema hivyo, Mkenya mwenzetu aliyekuwa tumesoma naye, baraza lilikaa hapo hapo na amekuja na familia yote, akaambiwa research yako haijakubalika, kwa hiyo tunaomba urudi nyumbani ukaanze upya. Na alikuwa ameshavaa joho Ijumaa jioni. Pastor Mbwana akasema hujajifunza tangu Bugema mpaka hapa. Pastor akasema subiri Jumapili utakaposikia jina. Nikasubiri Ijumaa, mavaa tu joho na machi, lakini amani haiko wapi? Moyoni, maana sijui kitakachotokea. Jumapili majina yanasomwa. Alafu Pastor Mbwana ametazama kwa jicho hivi. Alafu sasa jina lilipofika likasoma John Wilfred Kimbute. Wale jamaa wanatamka kwa ujeuri, now you are among us. Wewe sasa ni mmoja wetu. You can write. Unaweza ukaandika sasa.
Amen.
Pastor Mbwana akasema, Pastor Kimbute shangilia. Sasa ndugu, tunashangilia wakati sherehe haijafanya nini? Majina yaitwapo nami nifanye nini? Niwepo. Ndio maana hili somo tunapaswa kujifunza kwa umakini. Kama tumeharibu mambo, alo, kama tumefanyaje? Tukishaharibu kwenye ndoa tutashindwa kuelewa. Sikiliza, inaonyesha watu wa Mungu kama wageni katika karamu ya harusi au sherehe ya harusi ya mwana kondoo. Sasa sikiliza. Kwa hiyo kwa mustasari, Ufunuo una picha ya Yerusalemu mpya kama mke au bibi harusi wa Kristo na watu waliokombolewa wa Mungu kama wageni katika karamu ya harusi ya mwana kondoo. Sasa mfano wa bikira 10 au wanawali 10 ambao tunaupata katika Mathayo 25. Katika mfano huo wa mabikira hao 10 katika Mathayo 25 inaelezewa kuja kwa bwana harusi. Hapo naomba uwe makini sasa. Kuja kwa bwana harusi na mabikira wenye hekima wakaingia pamoja naye kwenye harusi. Sikiliza lugha hiyo. Kuja kwa bwana harusi, wanaingia kwenye nini? Harusi. Mathayo 25:10 anasema, na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, na waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini. Biblia inasemaje?
Mlango ukafanyaje? Kwa hiyo tunapotamka nitakwenda nikimsubiri, kama sijawa tayari, kizaazaa cha amri ya Jumapili kitakapoanza kitawatenga wa mbinguni na wa duniani. Lakini amri ya Jumapili ikitangazwa Amerika, ikitangazwa wapi? Mlango wa rehema kwa Waadventista wa Sabato utakuwa umefungwa milele. Itaachiwa muda mfupi kwa madhehebu mengine kuingia kutunza Sabato ya siku ya saba, na waliotunza Sabato ya siku ya saba lakini bila vigezo vilivyowekwa wanatoka. Hicho ni kipindi cha kubadilishana mateka. Huko tunakoenda tunaweza tukafika mahali au tusifike, lakini elewa kwamba kuwa na ushirika kwa kanisa la Waadventista wa Sabato sio guarantee kwamba jina lako liko mbinguni. Kuna vigezo, na shida kubwa ni kuzembea vigezo, masharti ya kushinda mtihani. Halo, kitu gani? Masharti ya kushinda nini? Na unajua wengi wanafeli mtihani si kwa sababu hawajui, lakini hawajui masharti ya mtihani. Huwa na uzoefu wa shule. Nilipokuwa University of Arusha kulikuwa na mwalimu wetu mmoja alikuwa anaitwa Mwakaila. Baadaye aliondoka akaenda Andrews, siku hizi sijui yuko Marekani au yuko wapi. Lakini alikuwa jeuri, alikuwa anatufundisha vizuri, alikuwa mwalimu mzuri, anafundisha Kiingereza vizuri kabisa, anafundisha communication vizuri kabisa. Na yeye kila Ijumaa ikifika jioni tunaenda kwenye chepo, anasema wale ambao wanachukua communication skill kesho baada ya Sabato mtihani. Sasa unaenda Sabato unatangaziwa nini? Mtihani. Alafu Sabato ikimalizika jioni tunakuja tunafikiri, asema niliwajaribu kwamba hivi nyie ni wachungaji kweli, mtatangazaje mimi mtihani na siku ya Sabato? Kaeni tuendelee na masomo. Alikuwa na tabia moja, anaomba tu siku ya kwanza ya semester, ataomba ya mwisho semester. Sasa term moja alipokuja tukaomba. Tulipomaliza, nakumbuka sana siku hiyo aliyoomba ni mchungaji Msafiri Mtenzi, sasa hivi ni mmoja wa president katika Union ya Kusini. Akasema Pastor Mtenzi pray. Alipomaliza mtihani akaleta pale. Alafu akasema soma vizuri masharti ya mtihani. Sasa tukaanza kusoma. Sentensi ya kwanza ya mtihani inasema usijibu swali lolote mpaka ufikie nukta ya mwisho ya maswali ya mtihani. Usijibu. Na yalikuwa maswali mengi na ameandika mtihani ni wa masaa 3. Tukaanza kusoma. Kasoma. Sasa wasioelewa akisoma akiona kwamba hili swali linaweza nikalijibu, anaanza kufanya nini? Alafu ili akutege vizuri amegawa na karatasi za kujibia maswali. Tulipofika swali la mwisho linasema kusudi langu lilikuwa kufanya revision ya term nzima. Kusanya karatasi, andika namba yako ya mtihani. Watatu tukatoka tukaandika namba, wenzetu wanatutazama, alafu wanafanya mtihani, alafu akatoka nje akatuambia, wachungaji wangu nyie mmeshafaulu, nendeni mkarelax, ngojeni hawa wajinga wasiojua masharti ya mtihani. Wengi tutakosa mbingu maana hatujui masharti na vigezo vya kuingia wapi. Ndio maana Yesu anasema wengi watataka wasifanye nini? Kwa nini hawajaambiwa mchakato wa kuokolewa ukoje? Tukifika hospitali tunapenda sana daktari atuelekeze vizuri, kama ni paracetamol 2 mara 3, sijui kama ni Piriton 1 mara 3 au mara 1, ina maana utakunywa tu, alafu wanaandika, alafu hapa anaandika stroke, alafu 24 stroke 7, ina maana masaa 24 siku 7. Sasa alafu ukimaliza unamwambia daktari kuna maelezo mengine, anasema hapana. Nakwambia ukimaliza dozi Uje tukupime tena, na tunakuwa waaminifu kabisa kwa hayo masharti ya daktari. Lakini tukija kanisani, wengi washiriki tutakosa wokovu, maana hatutaki maelezo ya wachungaji na wazee wa kanisa namna ya kuingia mbinguni. Na wengi kanisani wanasema wachungaji mnatuchanganya, na mimi nawaambia ni kweli kabisa, tutawachanganya mpaka parapanda, kwa sababu hamsomi. Na Biblia inasema asomaye na afanye nini? Halo. Kwa hiyo hatujaelewa hayo mambo. Anasema walipoenda kununua. Halo, walienda kufanya nini? Sasa sikiliza, nao walipokuwa wakienda kununua, cha kwanza hayo mafuta hayanunuliwi, yanagawiwa na huyo aliyekualika kwenye harusi. Hizo taa anatoa yeye, hilo vazi anatoa yeye. Ndio maana hata katika harusi za duniani, huyu kijana kama anaoa na hana uwezo wa kumshonea bibi harusi mtarajiwa vazi, hana haja ya kuoa, maana hana uwezo wa kuoa. Hata kama umedanganyika mpaka ukatengeneza kamati, hiyo kamati haipaswi kuingiza gharama ya vazi la bibi harusi, maana kama bwana harusi hana uwezo wa ingalau tu, tena sio la kukodisha. Sikiliza, shela sio vazi la harusi. Shela asili yake ni watu wa mashariki na upagani wao, kwamba sasa unapoenda kuolewa uvae kashela kanakoficha uso wako ili majini yasije yakakunyang'anya njiani kabla hujamfikia mume wako. Hilo sio vazi la harusi. Vazi la harusi linatakiwa livaliwe. Mchungaji akishasema kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi natangaza ni mume na mke, hapo ndipo mume anapaswa aende amvalishe bibi harusi vazi la harusi ili waende kwenye sherehe. Havalishwi na dada wala na shangazi wala na sijui na matroni, anavalishwa na mume wake, maana Yesu ndiye anayetuvalisha vazi la harusi, si mwingine. Unachukua mamlaka yasiyo yako. Habari ya jioni. Hey, wachungaji wenzangu, tuko mbali au karibu?
Tuko karibu kabisa. Unatupa break, tunaenda kumvalisha ndio tunakuja kuendelea na harusi.
Ndio. Huyo sasa ni mke wake. Ndio maana Yesu ndiye, sikiliza, Roho ya unabii nasema hili vazi halishoni, hakuna uzi hata mmoja ulioko duniani. Hili vazi linashonewa mbinguni. Haleluya. Na ndio maana anasema nao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao walikuwa tayari kuingia pamoja naye harusini. Mlango ukafanyaje? Hapa tena watu wa Mungu wanaonyeshwa kama wageni. Jamani, kama nani? Wageni. Wanamsubiri bwana wao. Sasa kesi ikoje? Luka sura ya 12 35 na 36. Viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba uelewe hizo sentensi za Biblia. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao anaporudi kutoka harusini. Kwa nini anasema kutoka harusini na tumealikwa kwenye harusi? Naomba usikilize. Oktoba 22, 1844 Yesu aliingia patakatifu pa patakatifu.
Hapo ndipo sauti ya kina William Miller iliposikika nyuma hapo. Haya, amkeni, bwana harusi anafanya nini? Haji kwenye holi la sherehe, anakuja kuthibitisha watakaoenda harusini. Halo? Anaingia kwenye hukumu ya upelelezi. Sasa anasema ni nani atakayekesha ili jina lake likiitwa yuko tayari, maana haliitwi mara mbili. Ni mara ngapi? Ndio maana anasema hatujui siku wala nini wala saa, kwamba litaitwa saa ngapi. Ni lini atamaliza hukumu ya waliokufa na aanze kwa walio hai, kisha aseme imekwisha. Halo? Halo? Kwa nini anatoa mfano huu wa harusi? Kwa sababu harusi za mashariki zilikuwa zinafanyika hivi. Bwana harusi akienda kuposa amebeba na zawadi, sio mahari. Ndio maana kanuni ya Waadventista wa Sabato inasema kulipa mahari ni upagani, ni kutokumjua Mungu. Biblia na roho ya unabii hata Waadventista wa Sabato hawakatai zawadi, wanachokataa ni nini? Lakini zawadi hapangiwi mtu. Mtu anatoa kulingana na moyo wake unavyoweza kushukuru kwamba wewe baba, wewe mama, asante kunilelea huyu binti, ninawapa tu kama kielelezo kwamba nimeappreciate malezi yenu, huyu sasa namchukua awe wangu. Na utoe kitu ambacho hata huyo baba mkwe na mama mkwe asema huyu mvulana ana akili ya shukurani. Haleluya. Sasa wakimaliza kutoa, huyu mvulana huyu anapokubaliwa posa ndiye aliyeandaa sherehe ya siku 7 huko ukweni. Sio ya baba mkwe wala mama mkwe. Yeye ndiye amewapa hela. Sasa akishakubaliwa sema sasa sherehe, na sherehe ukweni inaliwa siku 7. Wakimaliza siku 7 ndipo sasa wanakwenda nyumbani kwa bwana harusi. Hukumu ya upelelezi inapomalizika, anakuja kutuchukua ili atupeleke kwenye holi. Haleluya. Kwa hiyo anawakuta njiani, wanaenda wanaingia kwenye holi. Yeye ndiye tena ameandaa sherehe ya hiyo siku 7, sio kamati ya harusi. Mbona hapo hamsemi amina? Sasa wewe unaandaa kamati alafu inakupa masharti. Hapa ulipo usipoleta Pepsi Cola, hapa usipoleta Malta, hapa usipoleta Red Bull, hujatuheshimu sisi kama wanakamati. Hapa usipoleta bia, maana kuna wenzetu hapa ambao sio wa imani yetu, lakini sherehe gani inayofanyika bila pombe? Hasa umetawaliwa na kamati badala ya wewe kama baba wa nyumba na mtoto wako kutawala harusi. Umeshindwa mamlaka, ndoa imekushinda. Halo? Halo? Ndio maana anasema aliwakuta njiani wakaingia, alafu na mlango ukafanya nini? Kafungwa. Ina maana kwamba anapomaliza hukumu ya upelelezi dakika yoyote anatoka. Nitawaambia kabla ya Ijumaa au Sabato. Ndio maana anasema nanyi iweni kama watu wanaomngojea Bwana wao atakapokuja kutoka wapi? Yaani ameshamaliza kule ukweni, sasa anawapeleka nyumbani kwa baba yake. Sasa naomba unisikilize vizuri. Unajua siku hizi hata tunaharibu. Ina maana hata binti yako anapoolewa, wewe huendi kula sherehe ukweni, unakula nyumbani kwako, wacha wako wakale kwao. Ukifanya hivyo, tukihubiri hasa habari ya kuokolewa kwa imani, hutaelewa, maana umeharibu taratibu za ndoa. Bwana nitazama we.
Haya mambo hayabahatishwi, sio ya kifalsafa, sio ya kisaikolojia, ni kulingana na mujibu wa Biblia. Jamani, haleluya, haleluya. Ndio maana sasa anasema hatua ya mwisho, fungu la 37, heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu. Ndio maana tunapaswa kuelewa tunapokula meza ya Bwana, tunapokula nini? Sisi hatuli Pasaka. Yesu alishatamka, natamani kuila ya ngapi? Ya mwisho pamoja. Walipomaliza kula Pasaka, akaanzisha meza ya Bwana, Lord's Supper. Na naomba unisikilize vizuri, meza ya Bwana hainywewi kama chai, haviliwi pamoja mkate na divai. Unasoma somo la mkate tena baada ya kutawazana miguu. Maana wengine eti wanapomaliza tu shule ya Sabato wanaenda kutawazana miguu, eti ndio mhubiri anapomaliza kuhubiri. Ndio maana kanuni ya wachungaji inasema hubiri la siku ya meza ya Bwana ni fupi, maana meza ya Bwana yenyewe ni hubiri. Akimaliza mnaenda kutawazana miguu. Mkimaliza mkiingia, anasoma fungu la mkate, anaomba, anaumega, alafu unagawanywa kwa washiriki, mnakula. Mkimaliza anasoma somo la divai, alafu mashemasi wanagawanya, ndipo mnakula. Hiyo ndiyo meza ya Bwana. Kama mlikula vyote pamoja, eti fungu limesoma la mkate likasoma na la divai, mkaletewa vyote mikononi na mkala pamoja, siku hiyo hamjala meza ya Bwana, mlikuwa na hamu ya breakfast. Hiyo sio meza ya Bwana. Ndio maana Paulo anawaambia Wakorintho, hili nilipokea kwa Bwana. Semeni amina. Kwamba usiku ule alipotolewa alifanya hivi, akafanya hivi, akafanya hivi. Lakini watu wengine tena wamekuwa walafi, wameshaanza kubadilisha vikombe, wanasema ni vidogo, wameshaanza kupika na mamikate makubwa. Paulo anawaambia Wakorintho, kama mna haja ya kushiba, mkashibie nyumbani, sio kanisani. Simsimame tuombe, tuongoje kesho. Haiishi leo. Haiishi leo. Pastor Togolani, njoo tuombe. Usikose kesho mchana.
Amen. Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa kuendelea kuwa pamoja nasi, kwa kuendelea kutulisha neno la uzima kwa kinywa cha mtumishi wako, jina lako litukuzwe. Endelea kumpatia maarifa zaidi na zaidi, ili kesho tena kwa neema yako tukaendelee kula mezani mwako na kufundishwa yale yatupasayo kutenda katika nyakati hizi za mwisho. Enenda na kila mmoja wetu katika jioni ya leo, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Bali Bwana na wabariki.